Oh, wow. Haleluya. Nimefurahi sana kuwaona tena kupitia kipindi hiki cha Mafanikio na Uzima. Kama ulikuwa umesahau, leo ni tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2023. Yaani tumekaribia na tumebakisha wiki moja tu, siku kadhaa kuelekea siku ya ibada ya utukufu wa uponyaji, yani Glory of Healing, tarehe 31. Karibu tuungane wote kwenye kipindi hiki cha Mafanikio na Uzima mwanzo mpaka mwisho. Na wasalimu wote, shalom, salam, Emmanuel. Karibu usiondoke. Wow, haleluya. Karibu tena. Ni mimi Prophet wa Mungu, mtu wa Mungu, Prophet Simon Karisma, ni ambaye ninakuletea na ninakuendeshea kipindi hiki cha Mafanikio na Uzima. Mungu anataka tufanikiwe, Mungu anataka tuwe na uzima, Mungu anataka tuishi vizuri kwa sababu hayo ndio mapenzi ya Mungu kwetu sisi. Oh my God. Nikukumbushe tu ya kwamba tarehe 31 ya mwezi huu wa 12, kuna ibada nzuri ya utukufu wa uponyaji ambao tayari tulishaanza kuizungumzia, na kadri ambavyo tunasogea siku zinakwenda ndivyo ambavyo tunaikaribia, na sio mbali. Kwa maana nyingine ni Jumapili ambayo inafuata, yani tarehe 31 ya mwezi huu wa 12. Nami niko hapa kwa ajili ya kuendelea kukukumbusha, kwa ajili ya wewe kujiandaa, kwa ajili ya wewe kufanya maandalizi ya namna zote. Yamkini unatokea mbali, basi maandalizi ya kiusafiri ili uweze kufika, yes, mahali ambapo ibada itaweza kufanyika. Lakini si hivyo tu, lipo jambo la msingi ambalo ninapenda pia kukutahadharisha au kukujulisha uweze kujiandaa nalo. Unajua watu wengi sana wamekuwa wakitaka kutoka kwa Mungu, wamekuwa wakimlilia Mungu, wakiomba kutoka kwa Mungu kwa namna nyingi wanazozijua wao na kutaka kupokea pasipo kuona mafanikio. Na mshukuru Roho wa Mungu ambaye ameifunua siri hii kwangu, na leo hii nitakujuza, nitakwambia siri hiyo ni nini. Iko hivi, unapokwenda katika maombi na kutaka kuombewa, kutaka kupokea kutoka kwa Mungu, hakuna tofauti na pale ambapo unaingia kwenye chumba chako cha maombi au sehemu ya kuomba au unapokwenda kanisani au popote pale na ukapiga magoti na ukaanza kumlilia Mungu na kumwambia Mungu, naomba unitendee. Mungu, nina shida hii. Mungu, nina jambo hili. Mungu, naomba. Na imeandikwa, maandiko yanasema katika Mathayo 7:7 ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Maanake katika kuomba ndiko ambako tunapokea. Sasa kuna kitu kimoja ambacho Yesu Kristo alikizungumza kwa mtu ambaye anataka kuomba. Maanake yule ambaye anakwenda anapiga magoti na anasimama, yes, katika uwepo wa Mungu na kumlilia Mungu juu ya shida fulani, hakuna tofauti na yule ambaye unakuja siku ya tarehe 31, yani siku ya ibada ya utukufu wa uponyaji, na kutaka kupokea kutoka kwa Mungu kupitia mtu wa Mungu Prophet Simon Karisma. Hakuna tofauti. Na kama hakuna tofauti, maanake yale ambayo Yesu Kristo aliyasema kwa watu ambao wanakwenda katika sehemu zao za kuomba, kabla ya kuomba kuna jambo la kufanya, basi hata wewe ambaye unataka kuja tarehe 31, unataka kupokea muujiza, unataka Mungu akutendee, kuna namna ambavyo unatakiwa ufanye. Si nyingine ni hii, nisikilize kwa makini. Maandiko yanasema katika Marko sura ya 11 mstari wa 25. Yesu alizungumza maneno haya akasema, nanyi kila msimamapo na kusali, kila msimamapo na kusali, manake kila mnaposimama na kuomba, manake kila mnaposimama na kutaka kutoka kwa Baba, kila mnapotaka Mungu awatendee, jambo la kwanza la kukumbuka ni kusamehe. Oh my God. Anasema nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu wa mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Kama ninyi mkiwasamehe, kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Unajua iko hivi, kuna siri kubwa sana katika kusamehewa na kupokea. Maandiko yanatuambia katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24 ya kwamba yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu juu ya dhambi tuwe hai juu ya haki, na kwa kupigwa kwake tuliponywa. Kwa nini tuliponywa? Tuliponywa kwa sababu kuna namna alizichukua dhambi zetu katika mwili wake. Manake msamaha ulitangulia ukaleta uponyaji. Manake ndivyo hivyo hivyo hata leo tunapotaka kupokea, lazima kwanza tuanze kutengeneza, na kutengeneza kwa wale ambao wametukosea. Ukishindwa kusamehe, basi usitarajie muujiza, usitarajie kupona. Kuna watu matatizo ambayo wameyakuta au matatizo ambayo yamewakuta, matatizo walionayo chanzo chake kikubwa ilikuwa ni uchungu, ilikuwa ni kushindwa kusamehe, ilikuwa ni namna ya kukosea katika namna moja ama nyingine. Sasa unatakiwa kutengeneza kabla haujaja na kutaka Mungu akutendee.
Kabla haujafika kwa Prophet Simon Charisma, basi lazima ukae chini na ufikirie wakina nani wamekukosea, wangapi wamekukosea, na hauna budi kuwasamehe. Popote ambapo unaona ya kwamba kuna namna ya kosa, wewe unatakiwa usamehe na wewe unatakiwa usamehewe. Sasa ili Mungu akusamehe wewe kwa yale uliyoyafanya, lazima wewe uanze kuwasamehe wale wote waliokutendea. Kumbuka Yesu alisema katika Mathayo sura 6 kuanzia mstari wa 43 na kuendelea kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Sasa huwezi kuwaombea waliokuudhi isipokuwa umetangulia kuwasamehe. Ni kupitia kuwasamehe unafungua mlango wa uponyaji wako wewe mwenyewe. Unataka Mungu akuponye siku ya utukufu wa uponyaji, kila aliyekukosea msamehe, alafu muachilie ili ujitengeneze mazingira mazuri ya wewe kupokea. Umebarikiwa sana na neno hili limefanyika baraka kwenye maisha yako, na kukumbusha kuweza kufanya usajili. Usiache kutuma jina lako, mahali unapokaa na jambo ambalo unataka Mungu wangu aweze kukuponya siku ya utukufu wa uponyaji. Hata kama utashiriki ibada hii kwa njia ya YouTube, lakini usiache kutuma meseji yako. Tuambie uko wapi, unaitwa nani na nini ambalo unataka Mungu akuponye siku ya tarehe 31. Usiache kufanya hivyo. Karibu sana, moja kwa moja, karibu tuangalie shuhuda.
Nilikuja kwa Nabii Simon hapa kuleta matatizo yangu kuhusu mke wangu ambaye amepata strokes karibu 8 tangu 2004 mpaka mwezi Machi mwaka huu. Strokes 8. Lakini nimeleta hapa kwa nabii, alimwombea. Leo asubuhi nilipokwenda kumsalimia ameitika vizuri sana.
Makofi kwa Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza. Makofi yatoshi, makofi kwa Yesu Kristo. Baba yetu tusikie, umesema alipata stroke 8, na wakati anapata stroke hizo au baada ya kupata stroke hizo nini kiliendelea kwenye maisha yake, au ni mambo gani ambayo alikuwa hawezi kuyafanya kwa sababu ya stroke hiyo?
Mambo yote wakati ilikuwa vigumu kufanya, alikuwa hawezi kutembea, alikuwa anazungumza lakini hawezi kutembea, na maumivu alikuwa anapata mengi sana. Alikuwa anaumwa na BP pia, BP na stroke, na juzi imekuja ukiwete, alikuwa hawezi kuamka wala kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo mimi nikabaki bado naumia kiroho mpaka nimefika kwa nabii hapa.
Yes.
Nilifika hapa nikiamini
Baada ya kufika mahali hapa baba yetu na kuelezea kwa mtu wa Mungu, umesema umekutana na mtu wa Mungu ukamwelezea na akakuombea. Nini kimeendelea kwenye maisha ya mama yetu baada ya maombi?
wiki hii mtoto wangu alimtoa chumbani, tunamtoa mwenye kigari chake cha kusukuma, tulimtoa akamweka chini na penye kitanda cha nani kiti kochi, akaanza kunyosha miguu yake.
Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Makofi hatoshi, makofi, shangwe, vigelegele kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo akaanza kunyosha miguu yake.
Na alipiga kelele mara tatu akisema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, akastop tena. Kwa hiyo nikajua safari imefika ya uponyaji.
Makofi kwa Yesu Kristo. Hakika safari imefika ya uponyaji kwake. Yes. Endelea.
Kwa mpasua bahari yupo hapa, ameanza kupasua bahari kwa kutumia mkono wa Musa, na upepo wa mashariki najua umeanza kufika mahali hapa, utafanya makubwa
Makofi kwa Yesu Kristo.
yaliyofanyika kwa Ezekiel kwa mifupa ile bahari, mpaka ukatokea upepo na mifupa ikajaza nyama, wakageuka watu. Hapa yupo wakufanya matendo hapa.
Namshukuru Mungu wa mahali hapa kwa sababu toka nimekuja hapa nimeshuhudia mambo mengi sana katika maisha yangu. Na pia ninamshukuru sana Mungu kanitendea katika familia yangu kuwaponya wazazi wangu kupitia ibada ya uponyaji iliyopita.
Makofi kwa Mungu mwenye uweza kupitia ibada ya Glory of Healing iliyopita.
Ndio.
Yes, endelea.
Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu nilikuwa ninapata taarifa kutoka kwa wazazi wangu, walikuwa wakinipigia simu mara kwa mara, walikuwa wanaugua. Unakuta ananiambia mwanangu ninaumwa, labda mwili najisikia uchovu, najisikia kuumwa, yani nakuwa sina raha. Basi nikaja nikaandikisha. Baada ya kuandikisha nilikuwa simpigi tena mama simu, nikawa simuulizi na achana naye, nikasema siku nasubiri atakuja kunipigia simu mwenyewe na kuniambia. Nashukuru Mungu alikuja, nilikaa siku mbili tatu baada ya ibada ile ilivyopita, akanipigia simu. Asubuhi ilikuwa akanipigia simu akaniambia, mwanangu siumwi tena, nimepona, najisikia furaha kabisa.
Makofi kwa Yesu Kristo.
Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu familia yangu ina furaha.
Na imeponywa. Pia na ndugu yangu kafaulu katika masomo yake ya darasa la 7.
Makofi kwa Yesu Kristo anayetenda kwa watu wote, Mungu anayefanya kwa watu wote kwa wakati wake. Yes, dada yetu, mpe Mungu utukufu kwa alilofanya Mungu kwenye maisha yako.
Namshukuru Mungu kwa kunitendea katika familia yangu na kuiweka huru.
Wow, haleluya. Hongera kwa kuweza kushuhudia yale ambayo Mungu amewatendea wengine, na zamu yako imefika, zamu yako imewadia, na wewe kushuhudia kwa yale ambayo Mungu anakutendea, na hususan kupitia ibada ya utukufu wa uponyaji ambayo itafanyika Jumapili inayokuja ya tarehe 31 mwezi huu wa 12. Ni wapi hapo? Tabata Kifulu. Ukifika Kifulu shule, muulize dereva bodaboda wapi kwa Prophet Simon Karisma, au nipeleke kwa Prophet Simon Karisma. Yupo nyuma ya kiwanda cha mifuko, kanisa lipo nyuma ya kiwanda cha mifuko, na moja kwa moja atakuleta. Unataka kupata maelekezo zaidi na namna ya kujiandikisha, basi tumia namba ambazo unaziona katika skrini yako. Hakika umebarikiwa sana. Shalom, shalom. Tukutane Jumapili.